Ndugu zangu katika Kristo, leo Kristo anawatuma mitume 12, Petro akitajwa wa kwanza kati ya hao 12. Jambo hili linaakisi ukuu wa Mtume Petro, yaani yeye kiongozi wa wale 12 katika umoja wao. Maandiko matakatifu yanatufundisha kuwa katika mitume 12 Petro ndiye anakabidhiwa ufunguo, yaani uongozi kwa ajili ya kulichunga kanisa pamoja na mitume 12. Mitume wanatumwa kuwahubiria wana wa Israeli waliopotea, yaani wa dhambi. Wanawahubiria habari za ufalme wa Mungu ambao madai yake ni kutubu na kumwamini Kristo. Ndugu zangu, Kanisa Katoliki kupitia Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadre na mashemasi wanaendeleza kazi ile ile Kristo aliyowaachia mitume wake kuhubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni. Kwani pasipokuwa na imani juu ya Kristo haiwezekani kumpendeza Mungu. Mtakatifu Paulo anatukumbusha kuwa mwadilifu wangu hataishi kwa imani, lakini akilegea roho yangu haipendezwi naye. Ulimwengu wa leo zipo njia mbalimbali ambazo zinaweza kuonekana ni sawa machoni pa watu, lakini ukweli mwisho wake ni njia za mauti tunayosoma hayo katika kitabu cha Mithali sura ya 14 aya ya 2. Kipindi cha sasa kunawezekana kukawa na vikundi vya vyama au madhehebu mbalimbali, ila kama hawatendi kama anavyotaka Yesu Kristo, huo ni ubatili na hutuelekeza katika uharibifu wa nafsi zetu. Wakati wa kung'aa sura kwa Yesu Kristo pale mlimani Tabori, Mungu Baba alimshuhudia akisema, "Huyu ni mwanangu mpendwa, anipendezaye, msikilizeni yeye." Hivyo ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo anatutaka tujifunze kwake imani thabiti. Ndiyo maana anatualika wewe na mimi hata leo tujifunze imani kwake. Mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu. Waisraeli hawakumtambua Mungu kama Bwana wao katika maisha yao baada ya kukombolewa kutoka utumwani Misri. Nyakati nyingi hata sisi tumeshindwa kutambua neema ya Mungu tulioipokea wakati wa ubatizo wetu. Hivyo tunasahau umaana na upendo wa Mungu kwetu katika kutukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi ya asili na dhambi nyingine. Wakati mwingine safari ya imani yetu hapo mwanzo, maisha kutoka upagani kuingia Ukristo, imani yetu kwa Mungu ilikuwa kubwa na kwa unyenyekevu tuliweka matumaini yetu yote kwake kupata mastahili ya kuzaliwa upya na kupata uzima wa milele. Maisha yetu baada ya sakramenti za awali yanakiuka maagano yetu kwa Mungu pamoja na kanisa lake, yaani mwili wa fumbo wa Kristo. Kumfuasa Kristo kunakuwa kugumu sana, kwa sababu wakati mwingine tunakosa unyenyekevu mithili ya mtoto mdogo ambaye ameweka matumaini yake yote kwa baba yake na uaminifu katika uwezo alionao baba yake. Imani yetu imepotoshwa na miujiza kutoka kwenye vitu, uwezo wa watu na maneno yao, kutoka kumwamini Yesu Kristo alitustahilisha kupokea neema zake katika sakramenti. Matunda ya Roho Mtakatifu katika sakramenti ya kipaimara, hasa hekima, elimu na uchaji wa Mungu, yamepofushwa na mafuta ya upako, ibada za miujiza, bahasha za mafanikio na kadhalika. Na kutukosesha imani na nguvu ya Yesu Kristo aliye mzima na kweli katika Ekaristi Takatifu. Nyakati hizi tunaalikwa zaidi kumtafuta Bwana na sio kutafuta miujiza ambayo hufananishwa na kuabudu miungu katika somo la kwanza. Tusipotumia njia stahiki na sahihi ya kumtafuta Bwana, tutajikuta tunapita njia za mbigiri na miiba ambazo zinatutakatisha tamaa na kupoteza dira ya matumaini ya kumpata Bwana Mungu hata kushindwa kumfikia. Ndugu zangu, kwa nyakati tofauti tofauti, watu na hali za maisha zimetuzuia kutafuta namna nzuri ya kukuza imani kwa Mungu na kupelekea kutoamini tena mafundisho ya Kanisa Katoliki. Hali hii imeyumbisha baadhi yetu kutoka katika msingi wa imani thabiti kwa Mungu na matokeo yake kuamsha imani ya mafanikio zaidi bila kuteseka, kusali kwa kufuata hisia fulani fulani zinazogusiwa na baadhi ya watu wakidai ni uvuvio wa Mungu katika maisha yao kwa lengo la kucheza na saikolojia za watu. Ndugu zangu, napenda kuhitimisha kwa kusema kwamba hatuwezi kufanya kazi ya Kristo pasipo Kristo. Mitume walifanikiwa kwa kuwa walikuwa katika muungano thabiti na Kristo. Nasi waamini wa leo tunaalikwa kushikamana daima na Kristo ili tuweze kutimiza ahadi zetu za ubatizo. Tutaishi vema na hatimaye tutapanda mbegu za habari njema katika mioyo ya watu wote ili ufalme wa Mungu uenee pote. Tumsifu Yesu Kristo.